Katika vikao vya uchaguzi ni wajumbe halali wa kikatiba tu ndio wataruhusiwa kupiga kura. Sasa sentensi inaendelea. Wawakilishi wa wajumbe wa kikatiba kama watakuwepo watatakiwa kutoka nje ya ukumbi wakati wa kupiga kura. Kanuni ziliwekwa hivi ili kusitokee mazingira ya uwepo wa watu ndani ya ukumbi wasiohusika na upigaji kura, alafu baadhi ya watu watuhumu kwamba kuna watu ambao walikuwa sio wapiga kura halali, walikuwepo ukumbini ama walipiga kura au walishawishi wajumbe kinyume na utaratibu. Lakini kwa minajili ya kuhakikisha uwazi katika prosesi ya uchaguzi, tutaweka mazingira katika ukumbi wa uchaguzi ambayo yataruhusu vyombo vya habari moja yanakuwa sio wajumbe wa kikatiba kuwepo kushughulikia masuala ya kiuchaguzi. Sasa ni vyombo vingapi kwa utaratibu upi? Haya mambo tutaendelea kushauriana wakati tunapoendelea na mchakato wa maandalizi ya uchaguzi wenyewe. Juu ya watu ambao si wajumbe na si wasimamizi wa uchaguzi kualikwa kama watazamaji wa uchaguzi. Katika mkutano huu wa chama, Katibu Mkuu tumealika taasisi mbalimbali kama ulivyo utamaduni wetu wa siku zote wa Chadema. Taasisi za kimataifa, taasisi za ndani ya nchi, taasisi za kiimani kwa maana za kidini na kadhalika, kuja kushuhudia ufunguzi wa mkutano wetu na taratibu nyingine zinazofuata kwa kadiri ya utaratibu tutakaouweka. Kwa ambacho nataka kusisitiza ni kwamba muwe na hakika uchaguzi huu utafanyika kwa uhuru, utafanyika kwa haki na utafanyika kwa uwazi. Na nitoe mwito kwa wagombea. Katibu mkuu nashughulika na wagombea 300. Ni vigumu sana kwa katibu mkuu wa chama wagombea 300, huyu ametia nia huku, amechukua fomu, amezungumza hiki, huyu amechukua hiki, amezungumza hiki, ameweka mapendekezo haya. Ili chama kiweze kushughulika na mapendekezo na kisiache mapendekezo na kuonekana kwamba labda kinachukua wazo la huyu kinaacha wazo la yule. Mgombea yoyote mwenye mapendekezo yoyote ambayo pengine hayamo humu kwenye kanuni zetu za chama ambayo yanatekelezeka, aandike barua rasmi kwa katibu mkuu wa chama kuainisha mapendekezo yake. Mpaka ninapozungumza na nyinyi hivi sasa, sijapokea barua ya mgombea yoyote akitoa pendekezo lolote kuhusiana na utaratibu wa uendeshaji wa uchaguzi. Lakini toka awali, toka maandalizi ya uchaguzi huu, niwahakikishie tu tumeweka utaratibu ambao utahakikisha kwamba uchaguzi huu unafanyika kwa uhuru na kwa haki. Juu ya swala la Mtile, juu ya wagombea na hasa umeulizwa wagombea kwa upande wa Zanzibar, nitaomba nichukue fursa hii kutaja majina ya wagombea wa zile nafasi za juu za chama na mabaraza bila kuelekea kwenye kutaja orodha ndefu ya wanaogombea ujumbe wa baraza kuu na wanaogombea ujumbe wa mkutano mkuu. Kwa upande wa chama ngazi ya taifa, wagombea waliorudisha fomu wako watatu: Freeman Aikaeli Mbowe, Odero Charles Odero, Tundu Antipas Lissu. Kwa upande wa makamu mwenyekiti bara, wagombea waliorudisha fomu wako watatu: Ezekia Dibogo Wenje, John Wegesa Heche, Matayo Geku. Kwa upande wa makamu mwenyekiti Zanzibar, wagombea wako wanne: Saidi Mzee Saidi, Saidi Isa Mohamed, Suleiman Makame Isa na Hafidh Ali Saleh. Hiyo ni kwa upande wa nafasi za juu za uongozi kwa upande wa chama. Kwa upande wa baraza la wazee, nafasi ya uwenyekiti taifa, wagombea wako watano: Hashim Juma Isa, John David Mwambigija, Hugo Samali Kimario, Mecha Ruizire Tiba, Susan Anselim Limo.
Wagombea wa nafasi ya makamu bara, mgombea yuko mmoja, Shabani Rafael Madede. Upande wa makamu mwenyekiti Zanzibar, wagombea wako wawili, Mohamed Ayubu Haji, Mohamed Saidi Mohamed. Kwa upande wa katibu mkuu, wagombea wako watatu, Dr. Leonard Akweso Mao, Helen John Kayanza, Kasmir Juma Mabina. Kwa upande wa naibu katibu mkuu bara, wagombea wako wawili, Hamidi Mkalingundi na Omari Juma Mkama. Naibu katibu mkuu Zanzibar, Rajabu Hamisi Bakari. Mgombea mweka hazina yuko mmoja, Florence Koki Kanisa Kasilima. Kwa upande wa baraza la vijana taifa, wagombea wako watatu, Deogratias Mainyila, Hamis Mambo Masudi, Shija Samuel Shibesi. Kwa upande wa makamu mwenyekiti bara, wagombea wako sita, Vitu Sinkuna, Baraka Steven Charles, Necto Kitiga, Juma Muhammad Ngitu, Nice Lazaro Sumari, Mkola A Masudi. Kwa upande wa makamu mwenyekiti Zanzibar, wagombea wako wawili, Abdalla Rashid Haji na Kasim Juma Abdalla. Kwa upande wa katibu mkuu, wagombea wako watano, Benjamin Hilfen Tele, Idrisa Kasim, Ambokile Mwangosi, Dua Hamdu Liamzito, Sheila Juma Mchamba. Kwa upande wa naibu katibu mkuu bara, wagombea wako watatu, Emanuela Andrea Kastuli, Musa Hamisi Bashari, Revin Albert Mbugi. Kwa upande wa naibu katibu mkuu Zanzibar, wagombea wako wawili, Awena Nasoro na Saidi Abdullah Hamis. Kwa upande wa mratibu wa uhamasishaji, wagombea wako wawili, Felius Festo Kinimi na Dedan Wangwe. Upande wa mweka hazina, wagombea wako watatu, Badi Ibrahim, Michael Willy Materu na Rama Saidi Abdalla. Kwa upande wa baraza la wanawake BAWACHA, nafasi ya wenyekiti, wagombea wako watatu, Celestini Emanuela Simba, Susan Limbweni Kiwanga, Sharifa Suleiman. Na kwa upande wa nafasi ya makamu mwenyekiti bara, wagombea wako saba, Moza Ali, Rosi Mkonyi, Elizabeth Mwakimomo, Agnes Atanas Chilulumo, Salma Musa Kasanzu, Naomi Elias Ndigile, Marieta Cosmas Chinyenge. Kwa upande wa makamu mwenyekiti Zanzibar, wagombea wako wawili, Bahati Chumu Haji na Zainabu Musa Bakari. Kwa upande wa katibu mkuu, wagombea wako watatu, Catherine Nyakao Ruge, Esther Cyprian Dafi, Pamela Simon Maasai. Kwa upande wa naibu katibu mkuu bara, wagombea wako watatu, Glory Tausi Latamani, Nuru Elias Ndosi, Neema Mhanuzi. Kwa upande wa naibu katibu mkuu Zanzibar, mgombea yuko mmoja, Asiata Saidi Abubakar. Kwa upande wa mratibu wa uenezi, wagombea wako watano, Aisha Machano Ame, Sigrada Wilhemu Mligo, Ashura Mashaka, Yosefa Komba na Husna Amri Saidi. Kwa upande wa mweka hazina, wagombea wako watatu, Brenda Rupia Jonas, Kulwa Florian Nkwera na Joyce Munkia. Kwa hiyo hao ni wagombea wa nafasi za juu za chama na mabaraza. Sijataja wanaogombea ujumbe wa baraza kuu na ujumbe wa mkutano mkuu, kwa sababu kama nilivyosema orodha ni ndefu. Jumla ya wagombea wako 300. Kwa kuna orodha ndefu. Na nimeyataja haya majina hadharani vile vile, na tumeweka majina hadharani kwa umma kwa sababu uchukuaji na urudishaji wa fomu haujafanyika hapa makao makuu peke yake. Umefanyika kwenye kanda 10 na ofisi ya Zanzibar na makao makuu ya mabaraza pamoja na makao makuu. Sasa inawezekana na kwa nafasi yangu natakiwa kuhakikisha kwamba uchaguzi umefanyika kuwa huru na haki, hata kama kuna watu kwenye ngazi, viongozi kwenye ngazi nyingine au mamlaka kwenye ngazi nyingine zimefanya kazi kwa niaba yetu kupokea fomu, kuhakikisha kwamba fomu ya mtu imefikishwa. Kwa tumeweka haya majina hadharani ili wapo kuna mtu ambaye pengine alirudisha fomu Lakini ile mamlaka iliyopokea fomu yake huko aliporudisha fomu haijafikisha kwa katibu mkuu wa chama aweze kuwasilisha taarifa rasmi kwamba bana, niliwasilisha fomu lakini fomu yangu haijafika, na sisi tutafuatilia kupata ushahidi kama mtu alirudisha fomu kwa wakati, alilipia kwa wakati, labda kuna mtu mmoja huko kinyume na utaratibu wa haki alipaswa kupokea fomu, amepokea hakuileta kwenye ngazi ya taifa, ili chaguzi hizi zifanyike kwa uhuru na haki. Umeuliza juu ya swala la Njombe kwamba kuna rufaa, status ya rufaa ikoje? Hakuna rufaa yoyote ya uchaguzi wa chama mkoa wa Njombe kwa kadiri ya ufahamu wangu kama mtendaji mkuu nikiwa mtendaji mkuu wa chama. Rufaa za uchaguzi wa Njombe zilishashughulikiwa. Uchaguzi wa Njombe umefanyika mara kadhaa, na uchaguzi wa Njombe ngazi ya mkoa umekwisha fanyika tayari, isipokuwa nafasi moja ya mwenyekiti wa mkoa wa Njombe. Sasa kilichotokea ni nini wakati uchaguzi uliporudiwa kwa mara nyingine mkoa wa Njombe? Wakati wakielekea kwenda kupiga kura, mgombea mmojawapo aliwasilisha malalamiko dhidi ya mgombea mwingine akimtuhumu kwamba ametoa rushwa. Na wasimamizi walipopokea yale malalamiko, kwa sababu sisi hatukubaliani kabisa na rushwa, wasimamizi wa uchaguzi waliamua kuyashughulikia hayo malalamiko wakati process ya uchaguzi ikielekea kwenda kupiga kura. Kwa mwongozo wetu, kwa miongozo yetu ya chama, utaratibu huo unaruhusiwa kabisa. Kwa hiyo wasimamizi wa uchaguzi wakasikiliza aliyeleta malalamiko, wakamuita na aliyelalamikiwa, na wasimamizi wa uchaguzi wakafanya uamuzi wa kumwengua mgombea mmojawapo kutokana na hayo malalamiko ya rushwa yaliyojitokeza kwamba aondolewe katika orodha ya wagombea, na zoezi sasa la uchaguzi likapaswa liendelee. Kwa katika hatua hiyo, baada ya mgombea mmoja kuenguliwa, kwa taarifa niliyopokea kutoka kwa wasimamizi wa uchaguzi ambao tuliwatuma kwenda kusimamia uchaguzi, kukatokea vurugu za kwa nini mgombea huyu mmoja ameenguliwa, na uchaguzi kwenye nafasi hiyo ya mwenyekiti peke yake. Uchaguzi wa mkoa umekushafanyika isipokuwa nafasi moja ya mwenyekiti. Uchaguzi huo kwenye nafasi ya mwenyekiti haukufanyika. Sasa kwa sababu uchaguzi huo haukufanyika, mimi nikiwa mtendaji mkuu na uhesabu uchaguzi huo kuwa ni uchaguzi ambao ulikuwa haujakamilika kwa nafasi hiyo moja, mchakato wa uchaguzi unapaswa kuendelea kwa huyo mgombea mmoja aliyebaki kwenda kupigiwa kura ya ndio na hapana. Na iwapo yule mgombea mwingine aliyeenguliwa na wasimamizi wa uchaguzi hata kuwa ameridhika na hayo maamuzi ya wasimamizi wa uchaguzi, anapaswa akate rufaa baada ya uchaguzi wenyewe kwamba wasimamizi waliniondoa kinyume na utaratibu. Na ndio maana nimesema hakuna rufaa ya uchaguzi. Taarifa nilizoelezwa ni kwamba walikubaliana kwamba uchaguzi huo uendelee baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na uchaguzi wa serikali za mitaa umeshamalizika. Nilikisha nilimwelekeza katibu wa kanda ya Nyasa wafanye utaratibu wa kufanya uchaguzi wa hiyo nafasi iliyobaki. Lakini ikifika mpaka uchaguzi wa ngazi ya taifa, mkutano mkuu, na hili halihusu Njombe peke yake, linahusu maeneo yote ya chama ambayo mpaka ratiba iliyotolewa ya uchaguzi mkuu wa ndani ya chama kwenye ngazi hizo imepita, hawajafanya uchaguzi, hawawezi kuwa wajumbe halali wa mkutano mkuu wa chama wa uchaguzi. Kwa sababu ukisema hivyo maana yake hivi Chadema tungeweza tukasema tusifanye uchaguzi nchi nzima, tuwaite tu watu wote waliokuwa wagombea waliochaguliwa mwaka 2019, tuwaite kwenye mkutano mkuu wa chama ili wachague viongozi. Viongozi watakaopiga kura kwenye mkutano mkuu wa chama ni wale waliochaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa ndani ya chama ulioanza kuanzia mwaka 2023 mpaka mchakato wa uchaguzi uliokamilika. Viongozi ambao ukomo wao wa uongozi uliisha, kipindi chao Uongozi kiliisha, hawataruhusiwa kupiga kura. Sasa hapa kuna swali ambalo linafanyika kidogo, naita propaganda au spinning kwenye mitandao. Nilisemee tu hapa moja kwa moja kwamba sasa inakuwaje kuhusiana na viongozi wa kitaifa. Viongozi wa kitaifa si walichaguliwa tarehe 18 Disemba pamoja na tarehe 19 Disemba. Tukifika kwenye mkutano mkuu wa chama, uhalali wa viongozi wa kitaifa unakuwaje wakati ambapo walichaguliwa tarehe 18 na 19 Disemba 2019? Katiba yetu ya chama ibara ya 633 imeweka vifungu vifuatavyo: kurekebisha tarehe ya uchaguzi mkuu wa chama. A, tarehe ya uchaguzi mkuu wa chama inaweza kurekebishwa kwa kusogezwa mbele kwa muda usiozidi mwaka mmoja toka mwisho wa uhalali wa uongozi uliopo. Mamlaka ya kufanya marekebisho haya yameachwa kwa kamati kuu ya chama. Kwa hiyo kabla ya tarehe 18 na 19 Disemba, kamati kuu ilikaa wakati inafanya mapitio ya marekebisho ya ratiba ya uchaguzi kwa mamlaka ambayo ilishakasimiwa na Baraza Kuu la Chama, ilifanya extension, ilifanya nyongeza ya muda wa uhalali wa uongozi wa ngazi ya taifa mpaka kumaliza mchakato wa uchaguzi wa taifa. Na baada ya kufanya uamuzi huo, katibu mkuu wa chama nilimwandikia barua msajili wa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa na kanuni ya vyama vya siasa kumtaarifu juu ya extension ya uhai wa uongozi uliopo uliochaguliwa na mkutano mkuu tarehe 18 na 19 mwezi Desemba mwaka 2019. Kwa hilo ndio ambazo naweza nikalisemea. Tunaendelea na process ya tulishaanza na tuko hatua za mwisho kuhakikisha kwamba uhakiki wa wajumbe wote unafanyika ili wanaoingia ndani ya ukumbi wa mkutano wawe ni wajumbe halali waliochaguliwa. Bahati nzuri wajumbe wanafahamika kwa majina, kwa sura na kila kitu, ili kuhakikisha kwamba wajumbe halali ndio ambao wanakuja kwenye vikao na wajumbe waliopewa mialiko. Kwa hiyo narudia kusisitiza tu, kama kuna eneo ambalo halijafanya uchaguzi kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi iliyokuwa imetolewa mpaka tunafika kwenye mchakato wa uchaguzi wa taifa, wapiga kura watakuwa ni wa majimbo, wilaya, mikoa, kanda na mabaraza ambao wametimiza masharti ya kikatiba, kikanuni na kadhalika. Kama kutakuwa na mwongozo tofauti ya haya ambayo katibu mkuu nimeeleza, basi kamati kuu ndio itakuwa na mamlaka ya kusema katibu mkuu, huo mwongozo uliotoa sio mwongozo sahihi, lakini naamini hili jibu nililotoa ndio mwongozo wa kiutaratibu wa kiuchaguzi. Juu ya malalamiko ya viongozi kutuhumiana, na umeuliza specifically swala la mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga, je, kuna malalamiko yameletwa na hatua gani zimechukuliwa? Masuala ya nidhamu kwa kweli na uchukuaji wa hatua za kinidhamu si masuala sana ya kuzungumza na vyombo vya habari wakati mchakato wa nidhamu ukiendelea. Kama chama kimekushafanya maamuzi kwamba huyu amechukuliwa hatua hizi, sasa unaweza kusema hatua ambazo zimechukuliwa, lakini mchakato wa kuchukua wenyewe hatua za kinidhamu ni masuala ya ndani. Ila ninachoweza kusema tu, kwa sababu umeuliza swali specific la mwenyekiti wa Shinyanga, ni kwamba malalamiko yaliletwa na mwenyekiti wa mkoa, mamlaka yake nidhamu ni kanda. Kanda ilimwandikia akawasilisha utetezi wake. Kwa sasa michakato ya ndani inaendelea. Hivyo hivyo nasisitiza, kama kuna yoyote popote ana malalamiko, mgombea au kiongozi ana malalamiko dhidi ya mwingine juu ya ukiukwaji wa miongozo ya kampeni ya chama, yawasilishwe rasmi. Yawasilishwe rasmi. Na nitumie fursa hii kutoa caution tu kwa wanachama wote wa Chadema na viongozi ambao watakuwa wanaleta malalamiko au wameleta malalamiko. Katiba yetu imeweka utaratibu wa ngazi za nidhamu kwamba kiongozi gani anashughulikiwa na ngazi gani.
Msitarajie na haitakuwa jambo mwafaka kwa kila mwanachama wa Chadema kila mahali anayetuhumu mtu kwenye mtandao au ikawa swafea ya katibu mkuu kushughulikia. Katibu mkuu akishughulikia, maana yake ni kwamba malalamiko hayo baada ya mtu kujieleza akipewa tuhuma zake, malalamiko hayo yanakwenda ama kwa kamati kuu moja kwa moja au yanapelekwa kwa kamati ya maadili ya chama. Sasa kufanya chombo cha kitaifa kushughulika na mwanachama mmoja mmoja itakuwa ni kazi ngumu sana. Na sio kazi ngumu tu, italeta ugumu zaidi wa kisheria na kiutaratibu pale mwanachama akisipolizika na uamuzi wa kamati kuu akikata rufaa, manake baraza kuu litakwenda kusikiliza rufaa za wanachama wa kawaida tu na rufaa za viongozi wa kawaida tu. Mliona, kwa sababu vyombo vya habari mlikuwepo, mliona mchakato wetu wa kushughulikia rufaa kwenye baraza kuu ulivyo mgumu mlipokuwa tunasikiliza rufaa za wale wanachama 19 wasaliti waliofukuzwa wanachama. Kwa hiyo tungependa, pamoja na shauku kubwa sana ya kutaka katibu mkuu, katibu mkuu, katibu mkuu, katibu mkuu kwanza hawezi kuchukua hatua kama mtu binafsi, sababu utaratibu wetu wa kinidhamu umeweka vyombo ndivyo vinavyochukua hatua. Pili, katibu mkuu wa chama nisingependa kugeuka kuwa ndio mtafuta tuhuma kila mahali, alafu baada ya kuwa mtafuta tuhuma mwandishi tuhuma, alafu tukifika kwenye vikao vya kikatiba ndio mwendeshaji wa mashtaka. Huo hauwezi kuwa utaratibu wa haki. Kwa ni vizuri kuwe na walalamikaji ili katibu mkuu iwe kazi ya kuprocess hayo malalamiko. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni muhimu, kiongozi ambaye hapaswi kushughulikia au si lazima ashughulikiwe na ngazi ya taifa, malalamiko yake yapelekwe kwenye ngazi yake ili ngazi ya taifa ishughulike na mambo ya kitaifa zaidi. Juu ya midahalo, sisi Chadema tunaamini katika uwazi, haki, mijadala. Kwa in principle hatuoni shida na midahalo. Lakini kama kuna mtu anataka kufanya mdahalo ambao pengine anataka kuihusisha ofisi ya katibu mkuu, basi ofisi ya katibu mkuu itabidi iandikiwe ili kuona hiyo ratiba ya huyo mtu, je, inawezekana kwa mujibu wa ratiba zetu au la. Lakini hatuzuii watu binafsi na taasisi binafsi na vyombo binafsi kufanya mambo binafsi wanaoendelea nayo, kwa sababu tunaheshimu uhuru wa habari, tunaheshimu uhuru wa maoni. Kwa hiyo hilo ndio ambalo ninaweza kulisemea. Kama kuna jambo lolote iandikiwe ofisi ya katibu mkuu. Na mnapofanya hayo maombi au mapendekezo, mzingatie tu ratiba zetu za vikao zilivyo. Sasa kama nilivyosema, inakuwa vigumu una kamati kuu ya chama tarehe 10 kwa mfano. Vikao vyetu vinakwenda mpaka usiku. Alafu siku hiyo kikao cha kamati kuu ukisema sasa unahitaji viongozi wa chama waende kwenye mdahalo, hapo sasa kipaumbele hakitakuwa mdahalo. Kipaumbele hapo kitakuwa kikao cha kamati kuu, ili hii process hii ya kiuchaguzi isikwame. Kwa hilo ndio ambalo naweza nikaisemea. Naamini nimejibu maswali yote yaliyoulizwa.
Jibu moja la wajumbe wa kamati kuu ambao ndio wanahusika na
Lipi? Okay, nashukuru kwa swali lako. Nashukuru kwa swali lako. Kwanza kwa utaratibu wetu wa kikatiba na kikanuni, vyombo vyetu vinavyohusu usaili na uteuzi vimetajwa kwa mujibu wa katiba na kanuni. Kwa sababu vimetajwa kwa mujibu wa katiba na kanuni, huwezi kuwa na chombo tofauti kitakachofanya usaili na uteuzi wa wagombea. Kanuni zetu zimeweka utaratibu kwamba kama katika mchakato wa uteuzi ikifikia nafasi ambayo kuna mgombea kwenye kile kikao anagombea hiyo nafasi, basi mgombea huyo hataruhusiwa kuwajadili wagombea wenzake. Kwa maana yake hataruhusiwa kushiriki kugombea nafasi hiyo.
Kwa maana yake ikifika nafasi ya ugombea wa uwenyekiti wa chama, alafu ukawa na wagombea wa uwenyekiti wa chama ambao ni wajumbe wa kamati kuu, kwa kanuni zetu hawatashiriki huo mjadala huo unaohusu nafasi wanaogombea. Hivyo tukiwa kwenye makamu na kadhalika. Huo ni utaratibu wa kikanuni. Kwa hiyo ili haki itendeke. Kwa hiyo katika hilo niwahakikishie tu haki itatendeka. Sasa juu ya wagombea wajumbe wa kamati kuu ambao pengine wameonyesha kuwa tayari na upande au kuwa na mtizamo au kuwa na jambo hilo. Kama kuna mgombea atakuwa na malalamiko dhidi ya yoyote na hayo malalamiko yakawa substantive, ayalete ili yashughulikiwe kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama. Lakini mimi naamini kamati kuu ya chama itakapokaa, kwa sababu kamati kuu maamuzi hayafanywi na mtu mmoja. Kwa hata kama kuna mtu mmoja pengine alionyesha mapenzi yake mahali fulani, huyo mtu mmoja sio muamuzi wa kikao. Kikao ni timu nzima ya kamati kuu na timu nzima ya kamati kuu inaamua kwa pamoja. Lakini kama kuna malalamiko ambayo pengine yamevuka mipaka ya kikatiba, ya kikanuni, ya kimaadili, ya kiitifaki na ya kimiongozo ya chama, basi malalamiko hayo yaletwe rasmi ili tushughulike na case by case badala tu ya kauli za ujumla ambazo haziwezi kushughulikiwa kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama na miongozo ya chama.